Imani utakufa mapema. I tell you, hata kama umeokoka, kwa sababu kama una imani katika Mungu, who gonna sustain you? Nani atakushikilia wakati miamba humu duniani tunapambana na miamba? Lazima ujue neema ulionayo na ujue kuitumia. Juzi wakati naendesha maombi ya maaskofu, Mungu akasema katika maisha yenu wanadamu hakuna siku mbaya. Katika maisha ya mwanadamu hakuna siku mbaya. You know what? Biblia inasema katika Zaburi ya 118 mstari wa 24, Biblia inasema, sikiliza, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia ndani yake. Sasa ukija kwenye NIV Kiingereza inasema this is the day which the Lord he has made, we shall be glad and rejoice in it. So each day it is not made today. It was made thousands years ago by the living God, but we are inside it today. But it was created a thousands of years by God himself. Hii siku ambayo unaiona leo haikuumbwa leo. Unanielewa? Haikuumbwa leo. Mungu alishaiumba kabla hata ulimwengu haujakuweko. Wewe unaishi leo, lakini Mungu hajaiumba leo. Na kila siku Mungu aliyoiumba ndani yake kulikaa utimilifu na baraka zote ndani yake. Kila siku Mungu aliyoiumba alisema akaiona ni njema sana. Sasa huo msemo wako, hii ni siku mbaya kwangu, unajiumbia mwenyewe. Nisikilize vizuri. Nikawa najiuliza Mungu, kama kila siku uliyoiumba ni njema sana, kulingana na Mwanzo 1:31, kila siku Mungu aliyoiumba akaiona ni njema sana, mabaya Mungu yanatokea wapi? Bwana, kuna siku hiyo unaona kuna wagonjwa, kuna accident, kuna hiki, kuna hiki. Nikamuuliza Bwana, where all this? Haya mabaya yanatoka wapi kwenye siku? Akasema nenda kwenye Mathayo, mpanzi alipopanda mbegu nzuri usiku, walipanda ngano nzuri, lakini watu walipokuwa wamelala, yule mwovu akaja kupanda magugu. Mimi sio Mungu nayepanda magugu. Ukiyaona hayo mabaya, yule mwovu kapanda magugu, lakini mimi nilipanda ngano njema, na kila siku napanda ngano njema katika maisha ya watu, natoa vitu vilivyo vema siku zote. Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni sharti ling'olewe. Come on. Kila pando ambalo halijapandwa na Baba, mpendwa, hakuna siku mbaya kwako. Na Mungu alipokuwa anatifua moyo wangu akasema, tell my people to change their mind, waambie watu wangu wageuze akili zao. Hakuna siku mbaya kwenye maisha yako. Maana ndiyo maana Yesu alipokuja akasema huu ndio mwaka uliokubaliwa na Bwana. Unanielewa? Zaburi 118 mstari wa 24. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana. Kila ukiona siku ukumbuke kwamba siku unayoiona aliifanya Bwana, aliifanya Bwana. Kila siku unayoiona inazaliwa alishaifanya Bwana. He made it. He's not making it now. No, he made it. This is the day which the Lord has made, that the past tense. He has made it. Mungu kila alichokifanya alikiona ni chema. Kwa hiyo Mungu hajaumbaga siku mbaya hata siku moja. Believe the truth. Amini ukweli. Hakuna siku mbaya kwako. Unanielewa? Kuna mambo yalijitokeza kwa Ayubu, akasema najuta siku ya kuzaliwa kwangu. Kwani yale mambo yaliyokuwa yamekuja kutoka kwa Ayubu aliyeleta ni Bwana? Ila mwovu anayepanda magugu ndiye aliyekuja kupanda magugu. Mwovu akikupandia magugu useme Bwana kayaleta. Do you hear me? Zaburi 138.
Mstari wa 16. Amini ukweli, uamini ukweli, ukweli utakuweka huru. Zaburi 139 mstari wa 16, Biblia inasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. You understand what the Bible says? Unaelewa ambacho Biblia inakisema? Yaani Mungu aliniona, akamwambia hata Yeremia 1 mstari wa 4, wewe nalikujua hata kabla hujatoka tumboni mwa mamako, nilishakuandalia siku zako, nikakuandalia kazi, nikakuandalia utakachokifanya, na ninajua mwisho wako. Kwa hiyo katika siku ambazo Mungu alikuumbia hakuna siku mbaya, no, alizonipangia. Sasa you have a choice. Una uhuru wa kuamini kwamba Bwana, hayo mchungaji usemayo ni ya kwako na mimi yatabaki ya kwangu. Una uhuru wa kusema mimi kwa kweli hayo mimi kwa kweli nabahatisha, kuna siku mbaya, kuna siku njema. Wewe kaa hivyo hivyo, siwezi nikakulazimisha, lakini kwenye maisha yangu hakuna siku mbaya. Mungu alipokuwa ananiambia, anasema mwanangu, siku zako nimezitia mkononi mwako, unaweza ukazibariki au ukazilaani. Hayo hayako katika uwezo wangu. Siku ulizopewa unaweza ukazibariki au ukazifanya kuwa ni laana. Hiyo haimtegemei Mungu, haimtegemei Mungu. Kwa sababu gani? Mithali 23 mstari wa 7 Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. The way you see in your inner thinking. Siwezi nikabadilisha mtazamo wako, lakini wewe unaona nini? Kama unaishi kwa kubahatisha, kesho niwe kwenye siku mbaya, kesho kutwa niwe kwenye siku nzuri, kesho niwe kwenye siku mbaya, kesho kutwa niwe kwenye siku nzuri. No, change your mind, badilisha mtazamo wako. Haleluya! Unajua, ukiwa unatembea na Mungu na unaishi na Mungu na umenyooka pamoja na Mungu, wanaweza kwa dunia hii watu au shetani mwenyewe akafanya vitimbwi vyote vyote anavyoweza kufanya kama alivyomfanyia Yusufu vyote ya, lakini unasogezwa katika utukufu wako, unasogezwa katika utukufu wako, unasogezwa vyovyote vile. Kama uko sawa na Mungu, lolote linalokutokea linakusogezwa, linakusogeza kwenye utukufu ambao Mungu aliyokuandalia. I tell you, haleluya, haleluya. Mabaya yoyote, maana ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, mtu yeyote atakaye kulaani nitaigeuza hiyo laana ifanyike kuwa baraka. Hapo unaweza ukasema jamani, si watu wote wanilaani tu. Mungu anasema Ibrahimu, sikiliza, watu wengi watakulaani, lakini laana zao zote nitazigeuza ziwe baraka juu yako. Kwa hiyo usiogope kuchukiwa, usiogope, maana mambo yote Mungu anayageuza kuwa mema kwako. Yusufu akasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kila kitu ambacho unakiona Mungu anakirivesi. Ngoja nikwambie, mambo ya Mungu ni kama hivi. Leo watu wanaokoka, lakini Yesu hajafa leo msalabani. Yesu alikufa miaka 2000. Yesu alishaleta wokovu, ila wewe umeupokea leo. Uponyaji wako utakaoupata leo kuwa mzima na kuweza kabisa kufunguliwa kwenye kila kifungo, huo uzima tele au kuja leo, ila wewe umesikia habari hizo leo ukaziamini leo, ndipo unapokea leo. Lakini wokovu, uponyaji, uzima tele vilikuwepo tangu, vinakusubiria wewe. Mungu anapokupa siku, embrace it, ikumbatie, mshukuru Mungu. Unasema Mungu umeibariki siku, nami naibariki. Sio unabariki tu, yani bariki siku. Ukishaibariki siku, umebariki na kazi yako. Ukishaibariki siku, umebariki na biashara yako. Ukishaibariki siku, umebariki na familia yako. Ukishaibariki siku, umebariki na ndoa na vyote vilivyomo katika ile siku. Hivi unafikiri kwamba kuna siku Yesu aliamka akasema hii naona ni siku mbaya? Sasa wewe unafikiria nini? Yesu anaona upepo, anaona dhoruba, anaona nini? Anasema Nyamaza kimya. Aliumba mti ili umtolee matunda ale na kufurahia. Anakuja kwenye ule mti aoni kitu chochote. Ule mti ulitakiwa umpe matunda Yesu aliyeumba, hakuona kitu chochote. Akauambia mti, tangu leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Kesho yake wakaukuta mti umenyauka. Maneno yako yana nguvu, yanaweza yakanyausha siku au yakaipa siku matunda. Maneno yako wewe unajiona ni kawaida. What you speak. Wakati tunaendelea kuomba, yeyote anayeumwa aje akae kwenye hiki kiti hapa. Yeyote, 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 yeyote. Jesus is here. Hey, twakupa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Watakatifu wa Mungu, endelea kuomba, mwadhimishe Bwana. Jesus is here. Jesus is here. Yesu yuko hapa. Twakupa heshima nasi. Jesus is here. Twakupa. Yes, Lord. Come on. Yes, Lord. Yes, Lord. Yesu wa baba na wa mama, nisikilize. Listen to me. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa kuziharibu kazi za Ibilisi. Magonjwa ni kazi za Ibilisi. Hayo unayoyaona hayakutoka kwa Mungu. Nataka kwa kinywa chako kila mmoja, kama unanisikia vizuri, unajua Kiswahili, hebu anza kumwambia wakati uko nyuma, endelea kuomba. Kila mmoja asikae kimya. Kama mshukuru Mungu, omba. Hatima ya familia yako inakutegemea wewe. Uwe kijana umeoa, hujaolewa, usikae kimya. Hakuna mtu ambaye amekuja kushangaa. Umekuja mbele za Mungu. Hatima yako inategemea na kile unachokiamini. Na umwambie Mungu, kama kuna maneno umejitamkia yasiyofaa, mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Bwana, leo ninafuta maneno yote niliyojitamkia. Mwambie naomba, nafuta maneno yote niliyojitamkia, maneno mabaya niliyojitamkia. Sema nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu maneno mabaya niliyojitamkia, nafuta kwa damu ya Yesu. Nimejua siku ya leo, nimesikia kweli, kweli itaniweka huru. Hakuna siku mbaya kwenye maisha yangu, hakuna siku mbaya kwenye maisha yangu. Uliumba siku zote zikiwa ni njema, zikiwa ni njema, zikiwa ni njema. Usikae kimya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Okay, nisikilize kila mmoja wenu aliyeko hapa, na kama kuna mtu ambaye yuko huko nyuma unasema, mchungaji, nataka nimpokee Yesu ambaye atanipa uzima ndani ya roho yangu na kunifungua kutoka kwenye vifungo na laana zote. Kama uko huko nyuma haumwi chochote, lakini haujampa Yesu maisha yako, nataka nikukaribishe hapa mbele.
Na hao watu kama uko huko nyuma, karibu hapa mbele, nataka nikuombee. Kwanza mkaribishe Yesu moyoni mwako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu akishaingia ndani yako, atavunja kila aina ya giza na mateso ambayo hakuna awezaye kukusaidia isipokuwa ni Yesu. Na wote mlioko mahali hapa, kila mmoja atakwenda na uponyaji wako, utakuwa mzima na wewe utasema hakika Yesu ni Mwokozi. Unamhitaji Yesu? Kama unamhitaji Yesu aingie katika moyo wako, nyosha mkono wako juu, mmoja juu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako juu. Hebu rudia maneno haya kwa moyo wako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Leo hii nimesikia neno lako kwamba katika siku ulizoniumbia kuishi hapa duniani hakuna siku mbaya katika maisha yangu. Haya ambayo ninayaona kuwa ni mabaya yaliletwa na shetani, yalipandwa na shetani katika maisha yangu, lakini leo ninakuja kwako. Ee Yesu, unioshe, unitakase, unisafishe kwa damu yako. Karibu Bwana Yesu moyoni mwangu, unipe uzima, uzima wa milele. Ninakupokea Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na mabaya yote. Asante Yesu kwa kuniokoa na mauti ya milele. Asante Yesu kwa kuniokoa na kwa kuniponya na magonjwa yote. Leo hii ninakupokea moyoni mwangu, wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wangu. Asante Yesu, unaniweka huru, unanifungua, unaniweka huru, unanifungua, unaniponya roho yangu na mwili wangu. Napokea uponyaji wa roho yangu na mwili wangu. Asante Yesu. Anza kumshukuru Yesu, anza kumshukuru Yesu. Wewe mwambie Yesu asante kwa kuniweka huru. Mwambie Yesu asante kwa kuniponya. Mwambie Yesu asante kwa kuniponya. Endelea kumwambia Yesu asante kwa kuniponya. Nitakapoweka mkono juu yako, tutakapoweka mikono yetu juu yako, tutakapoweka mikono yetu juu yako, tutakuwa tunakubariki na wewe nguvu zinazotoka mbinguni zitakuja juu yako, maumivu yote yatatoweka, huzuni zote zimekwisha, na Mungu amekuweka huru. Oh, wachungaji anza kuweka mikono yao juu ya wao na wazee wa kanisa. Pantele mama maseka heri kaba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neema, nguvu ya uponyaji naiachia kwa jina la Yesu, nguvu ya uponyaji. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, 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 mateso, toka, toka. Na kuamuru kwa mamlaka niliyopewa, toka.
Asifiwe. Yesu ameshafanya. Nasema Yesu ameshafanya. Yesu ameshatenda. Ameondoa yale aliyokutesa. Furahia kwa sababu Yesu ameshakutendea. Neno la Mungu linasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Mahali Yesu alipo, magonjwa yanakimbia, mauti inakimbia, kila kitu kibaya kimekimbia. Haleluya! Mama, kilichokuwa kimekukamata kimekimbia. Shika mkono wangu, nyanyuka kwa jina, niangalie, nyanyuka kwa jina la Yesu, nyanyuka kwa jina la Yesu. Umekuja umebebwa, sasa hivi ni kutembea. Ngoja nikushikie hii torch. Haya, twende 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 twende, twende twende. Wewe umekuja umebebwa. Haya, twende. Haleluya, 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 haleluya. Ah, amani, aondoa huzuni yangu kanipatia. Huyo Yesu. Come on, come on. Aondoa huzuni yangu kanipatia. Huyo amenipatia. Come on, Bwana Yesu amenipatia amani. Come on, huzuni yangu kanipatia. Wewe amen. Haya, nenda ukakae mama. Hey. Kila siku unapata nguvu, kila siku. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, anaweza. Yeye. Yeye. Anaweza Yesu. Mama. Oh. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Anaweza. Come on. Mama kaka. Kaka, kaka mwenyewe unakuja umebebwa, unarudi unatembea. Hey, anaweza Yesu. Hey. Come on. Anaweza. Yeah. Yeah. Anaweza Yesu. Come on. Hey. Hey. Oh, mshindi Yesu. Tugeuke, tugeuke. Tumwambie huyo Yesu anageuka huku. Hakuna wa kufanana. Anaweza Yesu. Tiwade. Tiwade. Oh, anaweza. Kakae, kakae, kakae. Yeah.
Akalia kwa machozi kwa furaha, akasema Yesu ni mponyaji wangu. Yesu ni nani?
Mponyaji wangu
Ni mponyaji wako. Kafanya nini?
kaniponya.
Kakuponya. Haleluya! Mama yangu, haleluya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mama. Asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Asante kwa ajili ya kuondoa kila kitu ambacho adui alikuwa amepanga. Na Yesu umemponya, Yesu umemponya, Yesu umemponya, umempa uzima tele. Hebu mshike, twende. Tembea. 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 Palabosatara. Pekerebobobosa. Rabosaka. Aokoa. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza. Hey! Yeah! Yesu anakupa nguvu. Haya. Hey! Wewe sio mtoto mdogo. Unatembea mwenyewe. Yesu amekupa nguvu. Hicho ulichokisikia Yesu alikuwa anaondoa mapepo na kila kitu. Anakuwezesha. Unatembea. Bibi kaniambia wakati anaombewa, ngoja aseme mwenyewe. Umesikia nini bibi?
Nimeona miguu imenyanyuka kutoka huku chini ikaja karibu kwenye tumbo hapa juu.
Alafu umesikia tena, unasikia maumivu tena?
Yaani miguu tu ilikuwa inakufa ganzi, lakini sasa sisikii tena ganzi.
Anasema miguu ilikuwa na ganzi, sasa hivi hasikii tena ganzi. Haleluya! Amekuja amebebwa, anasema miguu ilikuwa imekufa ganzi. Anasema alipoombewa amesikia miguu kama inanyanyuka huku juu, alafu iliposhuka ganzi hakuna tena. Nimekuona bibi, machozi yanakutoka pale. Ulikuwa unalia nini bibi?
Na ni uchungu tu kwa sababu nimekaa hospitali muda mrefu sana.
Sikiliza basi. No. Unasema
Nimeugua kwa muda mrefu, nimekaa hospitali muda mrefu.
nani anagonga gonga jamani? Anasema
Nimeugua muda mrefu, nimekaa hospitali muda mrefu, nimepata shida nyingi, mara figo, mara majipu, mara nini. Yote nikaona hata Ayubu alipigwa kama mimi. Sikuona ni kitu cha ajabu. Lakini mwisho nifika sasa magoti na miguu ikakataa kabisa nisisimame peke yangu. Nilikuwa nanyanyuliwa nilipotoka hospitali kama mtoto. Wananibeba hivi wananiingiza na kunitoa.
haleluya! Yesu, niangalie bibi. Mungu anakupa nguvu mpya ambazo hujawahi kuwa nazo. Yesu anakupa nguvu mpya ambazo hujawahi kuwa nazo. Sio nguvu zako hizi. Walikuwa wanakubeba, sasa hawatakubeba. Amina. Hawatakubeba, nyanyuka. Hawatakubeba kwa jina la Yesu. Hawatakubeba kwa jina la Yesu. Ganzi imeisha. Hebu nyanyua miguu yako. Tembea kwa jina la Yesu, bibi yangu. Tembea kwa jina la Yesu. Yesu ameondoa ganzi hiyo, ameondoa hiyo ganzi. Wamekuja wanakubeba, utaanza kila siku unafanya mazoezi, unatembea mwenyewe. Umekuja umebebwa, lakini hawatakubeba tena. Utakuwa unatembea kila siku, unapata nguvu kila siku, maana kila siku Mungu anakupa nguvu mpya. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Piga makofi. Amesema imekwisha, imekwisha.
Amejibu maombi, amejibu maombi.
Haja ya moyo Paulo amejibu maombi,
Leo hiyo anapokea. Sema Yesu.
Amejibu maombi.
Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniweka huru. Amen.
Amejibu maombi
Naachilia uzima, naachilia uhai mpya, naachilia uhai mpya kwenye mwili huu, naachilia uhai mpya Yesu,
yangu yale niliomba siku nyingi, ile miaka iliyo tayari.
wako Yesu, naachilia uzima
Yesu amerejesha leo, amerejesha leo.
na Yesu. Bwana anarejesha upya, Bwana anarejesha upya, Bwana anarejesha upya, Bwana anarejesha upya.
Sijasikia umejibu nini Yesu?
Asante Bwana, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu,
Amekujibu nini Bwana usemi wewe?
Siku njema ambayo Bwana ameifanya, nitafurahi na kushangilia ndani ya hii siku. Hakuna mabaya Bwana aliyoyaweka. Bwana aliweka mema, nami nayapokea kwa furaha na shangwe. Haleluya! Pigie Yesu makofi.